Sister, vipi?
Safi.
Mbona kama hivyo?
Yaani hivyo vipi?
Leo naona haraka sana, unawahi wapi?
Mimi naenda zangu huko hivyo chini.
Sasa huko si kisimani hapo? Alafu kisimani na soda wapi na wapi?
Lakini wewe hivi kwani unaweza kunipangia mimi sehemu ya kwenda kunywa soda?
Ah, usifanye hivyo bana. Kisimani una soda, mimi na kiu kweli?
Eti una kiu. Sasa wewe ukiwa na kiu mimi nikununulie soda? Wewe kama una kiu nenda kanunue soda huko dukani. Mimi na kiu ndio maana nataka niende kanywe soda kisimani, naomba uniache.
Sasa huko
Wewe Moze, usinywe Moze. Moze, Moze. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu anakunywa. Wewe Moze usinywe hiyo soda Moze. Mungu wangu. Ah, ushaharibu Moze, ushaharibu kila kitu jamani. Ah. Sasa mimi nitafanya nini Moze? Ah. Yaani wewe sijui ukoje wewe? Hivi wewe ukoje?
Dadangu, soda tamu sana. Sema nimekubakizia.
Sasa ndo umenibakisha ndo nini? Kunywa sasa umalizie kunywa.
Oh, una sosa.
Kwa nini kila unapopita unaacha maumivu, unaacha machozi, unaacha chuki? Mwenyezi Mungu tunusuru sisi waja wako, maana leo kila mtaa unaizungumza Kinyota, kila nyumba inaizungumza Kinyota, kila moyo unaogopa Kinyota, lakini swali linabaki, Kinyota ni nani?
Mume wangu.
Eh.
Kwa show leo uliyoifanya.
Eh.
Aibu naona mimi.
Mungu wangu.
Eh.
Jamani, ni Wakongo nyinyi mtatuua nyinyi.
Mimi nakwambia kitu hiki kimoja. Babangu hataki hata mali nyingi na mtoto.
Asante Vumbi, asante. Sasa ngoja mke wangu nijimalize. Unajua bwana, mimi siku zote yani huwa nakuoneaga huruma. Sasa nikasema hapa leo ngoja nitoke nje ya katiba kidogo. Kama serikali nifunge na kama kunyongwa ninyongwe. Umeona? Ndio nikaamua nifanye hivyo. Umeona? Na pale ningezidi kidogo tu ungekufa.
Sasa hivi sema afande.
Ah, afande.
Saluti.
Asanteni Wakongo na vumbi lenu mmeniheshimisha. Yaani leo hii naoa kwa dumu la mawese jamani, shilingi 7,500 tu. Jamani, mke wangu. Hebu nikisi kwanza niamini. Kumbe ni kweli? Haki ya Mungu akanunua 5,000. Mtoto yule. Yeye jamani 7,000 tu mimi naoa kwa 7,000.
Kinyota na kisima.
Sasa humu ndani hakuna kuondoka mpaka nikuchoke mimi. Mbona sio una aibu? Hakuna kutoa mguu nje. Nadhani unanijua. Na ukienda kinyume na mimi nitakupiga bastola.
Kwa nini kila unapopita unaacha maumivu, unaacha machozi, unaacha chuki?
Dana, kwa nini toka nirudi chuo kila nikitaka kuingia chumbani kwako unanikatalia?
Hamna mdogo wangu. Mimi nikataze kuingia chumbani sio kweli.
Yaani kwanza una wasiwasi, yaani kama kuna nini kwani ndani kwako dadangu?
Hamna mdogo wangu. Leo nitakwambia kila kitu, lakini huko chumbani hauruhusiwi kuingia. Kwanza nimechoma dawa ya mbu, sio nzuri kwa afya, unajua.
Aya, tunaongelea wapi leo kuniambia?
Twende hapo nje.
Ila una wasiwasi. Aya, twende, lakini niahidi utaniambia kila kitu bila kunificha.
Hautobaki na maswali.
Aya. Mbona mlango unaangalia tena?
Nilikuwa
Haya bidada, kunani?
Nilikuwa mwenzako ile dawa nilipoteza, kwa hiyo nilikuwa naomba tu kama unayo dawa nyingine unisaidie.
Umeipoteza? Haya, umeipotezaje?
Nilianguka tu kwa bahati mbaya, nilijikwaa ikawa imedondoka.
Hiyo ndio shida yenu Tanzania. Waga mwendi na muda. Na una bahati sana kama umeimwaga. My friend angekunywa mwanaume mwingine. Hiyo dawa angekunywa mwanaume mwingine. Ndoa usingekuwa nayo. Maana huyo mwanaume angekugenda kaa ruba bidada. Yaani angekung'ang'ania.
Aisee. Kiusema kweli umenifurahisha sana. Yaani hata hilo swala lako wewe inabidi nijitahidi yani tumpate Kinyota ni mapema sana. Yaani nakuahidi yani hii wiki haiishi. Sasa leo si ndio umenipa leo mara ya kwanza. Inabidi turudie mara ya pili, ya tatu na ya nne. Yaani tukifanya hivyo, yaani akiamua nakwambia Kinyota unampata. Ila sasa sharti yangu moja. Mimi hapa nishanogea unajua. Leo naomba usirudi nyumbani, tulale hapa mpaka asubuhi.
Usifanye hivyo bwana. Siwezi kulala nje ya nyumbani.
Yaani unavyoongea hivyo tu yani hali inazidi kuwa mbaya tena.
Sikiza nikwambie, ninachoomba nifanyie tu jambo langu kuhusu Kinyota apatikane.
Kweli? Basi usijali, mimi nitajitahidi. Kesho nitaenda kuambia maaskari wenzangu tumtafute. Tutaenda hata kijiji cha pili huko.
Pale nyumbani ni kweli hayupo.
Nyota, lakini hakuna anayejua ukweli wake. Oh, ni nini hiki kinachoendelea? Familia zinavunjika, ndoa zinasambaratika, marafiki wanageukana, hakuna tena amani, hakuna tena maelewano. Wewe Kinyota, umeletwa na nani? Umetokea wapi? Na dhamira yako?
Ulisema ile dawa akifanyaje? Hauna dawa nyingine?
Shamba asali afu nipigie. Hai.